Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV hivi punde. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wenyeviti watano wa bodi za taasisi za serikali baada ya bodi za taasisi hizo kumaliza muda wake. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa wenyeviti hao wameongezewa muda baada ya vipindi vyao vya awali kumalizika. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema kuwa mwenyekiti wa bodi ya Parole. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Haruni Ramadhani Kondo kuwa mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Posta Tanzania TPC. Uteuzi wa Mheshimiwa Mrema na Dr. Kondo umeanza tarehe 20 Januari mwaka 2020. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Mayunga Habibu Hemedi Nkunya kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Fidelis Kashamba Mutakiamilwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa Mipango na Matumizi ya Ardhi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Peter Maziku Manduki kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Uteuzi wa Profesa Nkunya, Bwana Mutakiamilwa na Bwana Manduki umeanza tarehe 17 Januari mwaka 2020. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Noel Biseko Logwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa. Uteuzi wa Dr. Logwa umeanza tarehe 17 Januari mwaka 2020 na kabla ya uteuzi huo alikuwa mwadhiri na mkuu wa idara ya akiolojia na mafunzo ya urithi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Logwa amechukua nafasi ya Profesa Audex Mabula ambaye amestaafu. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.